Tarajia uwezekano wa mvua kubwa ya El-Nino kuanzia mwezi Oktoba mwaka huu hadi mapema mwaka ujao wa 2027. Uongozi wa jiji la Nairobi ukiongozwa na gavana wa kaunti hii Johnson Sakaja umesema unazidi kuweka mikakati ya kuzuia mafuriko zaidi jijini. Na anavyotuarifu mwandishi wetu Mwaluse Meshak, jiji la Nairobi pia litaanzisha kikosi kipya na maalum cha polisi wa jiji ili kuimarisha hali ya usalama jijini.
Kila mara mvua nyingi inaponyesha jijini Nairobi, wakazi wa Nairobi hukumbwa na tatizo la mafuriko na kulemaza shughuli za biashara na usafiri jijini. Kaunti ya Nairobi ikizidi kukabiliana na tatizo hili, matayarisho ya kujiandaa kukabili mvua ya El-Nino yanaendelea kushika kasi hapa Nairobi. Haya ni kwa mujibu wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Sakaja amedai kuwa mchakato wa kurejesha hadhi ya mto Nairobi ni miongoni mwa mikakati ya kujiandaa kwa mvua kubwa ijayo ya El-Nino.
We are doing drainage outfalls across the city, starting with the hotspots, the areas where we know every year there's a perennial drainage issue, there's a flood. Those are the first areas that we're looking at and expanding, and we'll do another round of that kind of work.
Mvua El-Nino kwa mujibu wa utabiri wa hali ya anga inatarajiwa kuanza kunyesha mwezi Oktoba na kuendelea hadi mwezi wa Januari mwaka ujao wa 2027. Aidha, Sakaja ametoa onyo kwa kampuni ambazo zinatoa huduma ya kukarabati miundombinu jijini kutokata miti ovyo bila idhini ya serikali ya kaunti na kuwatahadharisha kuwa sheria ya nchi itachukua mkondo wake na kuwashtaki wahusika.
But for what the destruction that has been done, a penalty must be put because they must restore, and they must plant a multiple of what they've cut, because it is really, really going against the law. You cannot cut on a tree without a written notification and permission issued by the Director of Environment.
Hata hivyo, Sakaja ametangaza kuwa kikosi kipya cha polisi wa jiji kitaanzishwa ili kukabiliana na utovu wa usalama hapa jijini.
And we are going to have the first cohort of around 2,500 special officers of the Metropolitan Police Unit, which include some to be trained from Nairobi County Government and from the police. It's a special training that is different from the normal deployment. They'll have their special uniform.
Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Nairobi inaendeleza mchakato wake wa kuanzisha mradi wa usafiri ili kuwarahisishia wakazi wa Nairobi na viunga vyake kusafiri kwa haraka maeneo mbalimbali jijini na kupunguza msongamano wa magari kwenye barabara za jiji.
We've done everything else and we're moving that way, but we cannot be a city. There's no global capital that does not have proper mobility, and it integrates with the BRT, it integrates with our matatu system, it integrates with the NMT.
Vilevile Sakaja amewarai wanasiasa na viongozi wao kujiepusha na matamshi ya chuki ambayo kwa mujibu wa Sakaja huenda yakaligawa taifa linapojiandaa kwenye uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.